Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tutaanza na wageni walioko jukwaa la Spika. Kwanza ni wageni wa Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Yupo Dr. Faraji Kasidi Mnyepe ambaye ni Katibu Mkuu Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Karibu sana. Yupo pia Jenerali Jacob John Mkunda ambaye ni Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi. Karibu sana. Yupo pia Luteni Jenerali Salum Haji Othman, Mnadhimu Mkuu wa Jeshi. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali Rajabu Mduku Mabele ambaye ni Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli aliyekuwa mkuu wa utumishi jeshini ambaye kwa sasa ni balozi mteule. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali Fadhili Omar Nondo, mkuu wa kamandi ya Jeshi la Nchi Kavu. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali Shaban Baragashi Mani ambaye ni mkuu wa kamandi ya Jeshi la Anga. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali Idi Saidi Nkambi, mkuu wa kamandi chini ya makao makuu ya Jeshi. Karibu sana. Yupo pia ndugu Obedi Loyouni Sayore, kamishna wa sera na mipango, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Karibu sana. Sasa hapa sijajua itifaki nani anafuata, lakini wacha nimalize wastaafu, maana kuna wengine hapa nimeletewa orodha ya ziada. Kwa hiyo mtatuia radhi kama tutakuwa tumesoma kwa kufuata utaratibu wetu huku ndani. Tunao wakuu wa majeshi ya ulinzi wastaafu. Yupo Jenerali Robert Philemon Mboma ambaye ni mkuu wa majeshi wa tano. Huyu alikuwa mkuu wa majeshi kuanzia mwaka 1994 mpaka 2001. Karibu sana mzee wetu. Yupo pia Jenerali George Mwita Waitara, mkuu wa majeshi wa sita. Huyu ni 2001 mpaka 2007. Karibu sana. Yupo pia Jenerali Davis Adolf Mwamunyange, mkuu wa majeshi wa saba. Yeye alikuwa mkuu wa majeshi kuanzia 2007 mpaka 2017. Yupo pia Jenerali Venance Salvatory Mabeyo, mkuu wa majeshi wa nane. Asante sana. Huyu alikuwa mkuu wa majeshi kuanzia 2017 mpaka 2022. Sasa kwa kusoma hapa nadhani wanafuata majenerali hawa wengine alafu Haya, wapo wengine wageni wengine ambao nao wako jukwaa la Spika. Tunaye Meja Jenerali Francis Mbindi ambaye ni jaji wakili mkuu. Karibu sana. Yupo Meja Jenerali Amri Mwani ambaye ni mkuu wa tiba jeshini. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali Celestino Msola, mkuu wa tawi la mipango na maendeleo. Karibu sana. Yupo pia Brigedia Jenerali Geoffrey Nyoni, mdhibiti mkuu wa jeshi. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, wapo majenerali wanawake ambao naona wamewekwa peke yao. Mheshimiwa Innocent Bashungwa Ameamua hawa watangazwe kiaina. Sawa, yupo Meja Jenerali Hawa Isa Kodi ambaye ni mkuu wa tawi la lojistiki na uhandisi makao makuu ya Jeshi. Karibu sana. Karibu sana. Yupo pia Brigedia Jenerali Pili Mohamed Kambenga ambaye ni mkuu wa kikosi cha utawala kambi ya Twalipo Mgulani. Karibu sana. Yupo pia Brigedia Jenerali Anna Jonas Mkinga ambaye ni mkurugenzi wa uhakiki mali makao makuu ya Jeshi. Karibu sana. Yupo pia Brigedia Jenerali Agata Mary Katua, mkuu wa kikosi Lugalo Hospitali. Karibu sana. Yupo pia Brigedia Jenerali Anchira Kagombola ambaye ni afisa mahusiano masuala ya ulinzi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Karibu sana. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge hao nadhani waliwekwa peke yao ili ukiangalia kule juu ukiziona tu zile kofia ujue na wao wapo. Waheshimiwa wabunge, wapo wenye viti wa bodi za taasisi chini ya wizara. Kwanza ni Luteni Jenerali mstaafu Samuel Ndomba ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya shirika la Mzinga. Karibu sana. Yupo pia Luteni Jenerali mstaafu Wayne Jones Kisamba ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya shirika la TATC Nyumbu. Karibu sana. Yupo pia Meja Jenerali mstaafu Farha Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Suma JKT. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, wapo wageni wengine wa Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni wa kwanza ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Hamud Abu Juma. Karibu sana. Wapo pia viongozi wa Chama cha Mapinduzi wakiongozwa na katibu wa CCM mkoa wa Kagera ndugu Christopher Pallangyo. Sijui wamekaa upande gani, ama inawezekana hawajapata nafasi, watakapopata nafasi ya